Lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun walau kariha al kafirun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakaribisha tena ndugu mtazamaji popote ulipo katika msururu wa vipindi vyetu ambavyo tunalenga kuelimisha, kujulisha na kufahamisha ndugu zetu wale ambao si Waislamu na Waislamu na wao pia waweze kujua na waweze kushika mwongozo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafanya haya ili watu wapate kujua, waelewe. Na leo inshallah tutakuwa tunaendeleza somo ambalo linaguza mgongano katika Biblia. Biblia wanaitikadi kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu lazima, twatumia neno lazima kwa sababu kimetoka kwa aliyekamilika. Kwa hivyo kitabu hicho lazima kiwe nacho kimekamilika, kisiwe na mawaa, kisiwe na dosari, kisiwe kina mgongano, kisiwe kina kosa lolote ndani yake. Hichi kitakuwa ni kitabu kitukufu. Lakini wakati kitabu kitukufu kinakuwa na dosari na migongano na kukosa kujua mambo fulani fulani, hakika inatutia shaka sisi kwamba je, hiki kinakuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Na utaona Qur'ani haikuanza ila imesema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa wale wanaomcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani inakuwa haina wasiwasi, haina mashaka. Na hii ni changamoto kwa wale ambao si Waislamu, huenda wanashaka wao, wajaribu kusoma Qur'ani na kuielewa. Sisi twasoma kitabu cha ndugu zetu ama vitabu vya ndugu zetu. Natumia neno vitabu kwa sababu kuna neno Biblia, kisha ndani yake kuna Biblia ya vitabu 66. Hii inafahamika sana kwa wale wanaoitwa Protestanti. Biblia yao ina vitabu 66. Kwa wanaoitwa Wakatoliki, Biblia yao ina vitabu 73. Huu ni mgongano ambao ni mkubwa mno. Tofauti ya 66 na 73 kuna takriban vitabu 7. Kisha mtu atuambie nyinyi Waislamu hamfahamu kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Hakika hili ni jambo la kusikitisha. Vipi sisi tutakuwa hatuna Roho Mtakatifu na waandishi wa Biblia ambao wametuambia waliongozwa na Roho Mtakatifu wamehitilafiana kwa vitabu 7? 7 au 66 na 73 ni tofauti tena kubwa mno. Nani mwenye Roho Mtakatifu kwa hili? Kwa hivyo lazima tufahamu ndugu zanguni kwamba tunapozungumza maneno tutazungumza ambayo yako wazi. Kuna mgongano ambao tutaanza nao ili kushikilia sehemu tuliyokuwa nayo juma lililopita. Nyakati wa Kwanza 2:13 hadi 15. Nyakati wa Kwanza 2:13 hadi 15. Yasema, na Yese akamzaa Eliabu. Hapa tunatajiwa watoto wa Yese. Yese ndiye amemzaa Nabii Daudi alayhi salam. Kwa mujibu wa idadi hii tutaona ni wangapi. Yese anamzaa mzaliwa wake wa kwanza akaitwa Eliabu. Mzaliwa wake wa pili akaitwa Abinadabu. Watatu anaitwa Shama, na wanne Nathaneli, watano anaitwa Radai, wa sita ni Ozemu, wa saba ni Daudi Nabii Daudi. Kwa mujibu wa Nyakati wa Kwanza 2:13 hadi 15, Nabii Daudi ndiyo mtoto wa saba kwa mzee Yese, au ndiyo kitinda mimba. Ni mtoto wa saba kwa Yese. Lakini andiko hilo hilo ukiangalia katika Samueli wa Kwanza 16:10 hadi 11 yanakuja mambo tofauti. Biblia Union Version ya mwaka 1952 yasema hivi: Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana au Mungu hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamuuliza Yese, watoto wako wote wako hapa? Mzee Yese amepitisha watoto saba. Samueli aliyekuwa nabii wa zama hizo asema, hawa ndio wanao, hawa ndio watoto wako wote. Jibu la mzee Yese anasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Samueli akamwambia, mtumeni mtu akamlete, maana hatutakaa mpaka ameingia. Naye alipomleta, Samueli akamwekea mafuta, akamteua, akawa ni mtumishi. Alipoletwa Daudi anakuwa ni mtoto wangapi? Wa nane. Nyakati inaonyesha Yese ana watoto saba. Samueli anasema Yese ana watoto wanane, Daudi ni mtoto wa nane. Sasa tutaelewa vipi ndugu watazamaji, kwa ndugu wa Kristo wanaosema Waislamu hawana Roho Mtakatifu? Wewe kwa ufahamu wako, kwa ujuzi wako, kwa uelewa wako, huyu Yese alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto saba au alikuwa na watoto wanane? Daudi ni mtoto wa saba au ni mtoto wa nane? Kisha watu watasema Waislamu hawana Roho Mtakatifu, kwa hivyo hawaelewi maandiko. Twakuachia ndugu mtazamaji uweze kuangalia na kukagua na kujua, lakini ukweli ni kwamba wakati waandishi wa Biblia wanashindwa kujua kwamba Yese alikuwa na watoto wangapi, Daudi ni mtoto wa saba au ni wa nane, hapa kuna makosa, kuna dosari inatutilia shaka kwamba hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tukisema hivyo ni ushahidi ulioko katika Biblia ya ndugu zetu. Katika Mwanzo 32 mstari wa 30 nayo inasema, Yakobo akapaita mahali pale Panueli, kwa maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso. Eti Yakobo alionana na Mungu uso kwa uso. Subhanallah. Tulisoma wiki iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana na atakayemuona Mungu atakufa. Yakobo anarudia kusema kwamba amemuona Mungu uso kwa uso. Andiko hili linapingwa, andiko hili linakataliwa na andiko lingine katika Biblia, Yohana 1:18. Yohana 1:18 ambalo ni Agano Jipya, nalo lasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hakuna ni kukanusha. Tena inakuja kwa sifa ya binadamu kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu kwa wakati wowote, tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna aliyemuona Mungu. Leo Yakobo anasema amemuona Mungu uso kwa uso. Ndugu mtazamaji, Roho Mtakatifu yupi aliyefunua kwamba Mwenyezi Mungu alionekana uso kwa uso, na Roho Mtakatifu yupi anayesema kwamba hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote? Je, katika maandiko haya mawili lipi la kweli? Nabii Yakobo aliona nini?
Je, Mwenyezi Mungu anaonekana au haonekani? Kisha tutaambiwa kwamba nyinyi Waislamu hamuelewe kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Hii si kweli ndugu mtazamaji. Haya ni mambo ambayo lazima uyakague, uyaangalie wewe mwenyewe na uweze kujua kwamba hapa kuna maneno ambayo yameinjikwa, yamesingiziwa, yamewekwa, na kama yako katika kitabu kinachodaiwa kuwa cha Mungu, kitabu hicho bila shaka si cha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye, moja katika sifa yake Al-Hakim, yeye ndiye mwenye hekima. Moja katika sifa yake yeye ndiye alim, yeye ni mjuzi, ni mkwasi wa mambo yote. Vipi inakuwa kwamba maelezo yanayokuja kwa manabii wake yanakuwa sampuli mbili, yanayokinzana, yanayogongana yayo kwa yayo? Inakuwa si kweli ndugu mtazamaji. Ndio twasema kwamba maandiko kama haya yanapopatikana katika kitabu ambacho watu wanaitikadi kwamba cha Mungu, hakika kinashusha ile daraja. Na kwa wale ambao ni Waislamu, tusikizeni kwa nini twazungumza maneno ambayo yapo. Usije ukagurika kama tunavyoona watu leo wanagurika kwa maneno ya propaganda, maneno ya uongo yanayosomwa watu wakitumia janja kwamba Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu. Hii si kweli ndugu zanguni. Yakobo aliona nini? Je, Mwenyezi Mungu anaonekana? Andiko moja lasema Mungu anaonekana tena uso kwa uso. Andiko la pili linasema hajawahi na hakuna mtu aliyemuona. Tutaamini lipi ndugu mtazamaji? Ndugu Mkristo, swali hili linakuja kwako moja kwa moja. Utaamini nini katika haya? Je, kweli ya Mwenyezi Mungu haya? Katika Mwanzo 32:24, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja la Yakobo, ukateguka. Yakobo anamwambia, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi. Akamwambia, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Jina lako utaitwa tena Yakobo, bali Israeli itakuwa jina lako. Yakobo akasema, umeshindana na Mungu na umeshindana na watu, nawe umeshinda. Yakobo kumbe kumenyana mieleka, alikuwa akimenyana na Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ambayo hayaingii katika akili. Uwezo alionao Mwenyezi Mungu, nguvu alizonazo Mwenyezi Mungu, ujuzi alionao Mwenyezi Mungu, hikma, ukwasi alionao Mwenyezi Mungu, eti amenyane mieleka na kiumbe chake, tena kiumbe kimshinde? Haya si ya kweli ndugu zanguni. Lazima tuwe makini sana kila yanaposomwa maandiko, tuwe makini, tujue nini kinachosomwa kwa malengo gani na kitabu kipi hichi. Je, haya ni ya Mungu? Lazima tuweni makini sana ndugu watazamaji. Waandishi wa Biblia hawakukoma hapo. Tukiingia katika sehemu ya Agano Jipya, tutaona pia na mambo ambayo yanatishia kwa wale wanaosema, walio na itikadi kwamba Yesu kafa msalabani. Si mada, lakini tunaguza sehemu hii ili uone tofauti kubwa iliyoko, namna maandiko yanavyogongana, ili kutupa uwazi kwamba si kweli kwamba kafa msalabani. Lakini hapa tunaangalia maandiko yanayogongana katika Biblia. Katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 27, askari wakamchukua Yesu ndani ya behewa, ndiyo praetorio, wakamkusanyia kikosi kizima, wakamvua nguo zake, wakamvika vazi la rangi nyekundu. Mwandishi Mathayo anasema Yesu alipopelekwa katika behewa, ndiyo praetorio, alivuliwa mavazi yake akavishwa vazi la rangi nyekundu.
Wakasokota taji la miiba wakamweka kichwani na wakaandika maandishi walioandika. Huyu ni Mathayo. Kwa mtazamo wake ameona nguo alilovishwa Yesu ilikuwa ni nyekundu. Waandishi wa Biblia wameandika katika Kizungu kama scarlet. Neno scarlet maana yake nyekundu. Lakini mwandishi Marko naye pia katika mtazamo wake aliona mengine. Marko asema katika Marko 15:16, na askari, kisa ni hicho hicho. Mathayo amekieleza akasema kwamba Yesu alivishwa vazi jekundu. Marko naye anaeleza kisa kile kile, lakini sikiza maneno ya Marko. Kisha ndugu mtazamaji, uweze kuvuta kwamba hapa kuna ukweli au unachezwa. Nao askari wakamchukua Yesu ndani ya behewa, ndiyo praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba wakamweka kichwani. Marko ameona vazi alilovaa Yesu ni vazi la rangi ya zambarau. Kuna tofauti kubwa sana ndugu mtazamaji, baina ya nyekundu na zambarau. Nyekundu na zambarau. Nini kilitokea kwamba waandishi wawili ambao wanaitikadiwa kuwa wanafunzi wa Yesu, kila mmoja ana mtazamo wake. Mathayo akaona nyekundu, Marko anaona zambarau. Nani katika hawa ni mkweli? Yapi katika maandiko haya, lipi la kweli? Ni nyekundu au zambarau? Hili swali na kuacha nalo ndugu mtazamaji, haswa ndugu zetu ambao si Waislamu, ambao hunena husema kwamba mtu hawezi kuielewa Biblia mpaka awe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Je, Biblia imetaja roho sampuli ngapi? Naamini kwamba katika nyakati zijazo tutakuja kueleza swala hili. Biblia imetaja aina ngapi ya roho, ili tuweze kuelewa. Na huyo anayezungumza na wewe anayo roho? Tukichukulia katika muktadha wao, ni watufahamishe kwamba huyu Mathayo na Marko, yupi alikuwa na Roho Mtakatifu? Yupi aliyeona ukweli? Aliyeona nyekundu ama aliyeona zambarau? Wanadai ndugu zetu kwamba Yesu mwana wa Mariam alipelekwa msalabani, na kila mmoja amekuja na habari zake, amekuja na historia yake, amekuja na maelezo yake. Yohana 14:19, Yohana 14:19 anatuambia hivi: nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Yapata saa 6. Ukisoma Biblia ya Deuterocanon Bible yasema ni saa 6 mchana. Wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe, msulubishe. Pilato akauliza, je, ni msulubishe mfalme wenu? Wale wakajibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Ilikuwa ni maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Yesu yuko katika mahakama, watu wanapiga kelele aondolewe ili akasulubiwe. Kile kinatutujia katika akili ni kwamba saa 6 alikuwa hajasulubiwa bado. Waandishi wa Biblia wametaja kama the sixth hour, saa 6. Kama ni mahakamani, moja kwa moja kinachotujia katika akili zetu kwamba mahakama zote huendezwa wakati wa mchana, ama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo hii haikuwa saa 6 ya usiku, bali ilikuwa ni saa 6 ya mchana. Yesu yuko wapi? Yuko mahakamani. Marko mwandishi mwingine Naye anakanusha, anasema la, haikuwa hivyo. Katika Marko 15:25, Marko yuko very clear, tena anaeleza kwa ufupi anaposema basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Biblia ya Deuterocanon Bible inasema ilikuwa ni saa 3 asubuhi nao wakamsulubisha. Marko kwa mtazamo wake yeye anaelewa taimu yake kwamba saa 3 asubuhi Bwana Yesu alikuwa ashasulubiwa tayari. Yohana anasema la, saa 6 alikuwa bado yuko mahakamani. Kuna mjadala baina ya Pilato na wale waliokuwa wakimshtaki, nimsulubishe au nisimsulubishe? Saa 6 alikuwa bado hajasulubiwa. Marko anasema saa 3 tayari. Katika hawa ni yupi mkweli? Qur'ani imeeleza kwamba wale wanaodai kwamba Bwana Yesu kafia msalabani hawana hakika, ila wanafuata dhana. Dhana ni kutokuwa na uhakika na jambo. Lakini mtu akaendelea kulitangaza tena kwa bidii, lakini ukimweka chini ukamuuliza, hebu nielezee haya, hawezi kukueleza. Ndiyo hali walionayo ndugu zetu wa Kristo, ndiyo hali iliyoko katika kitabu chao. Saa 6 alikuwa mahakamani, Yohana 19:14. Marko 15:25, tayari saa 3 asubuhi alikuwa keshasulubiwa. Ipi ya kweli, ndugu mtazamaji? Haya ni maneno ambayo lazima uyaangalie. Tunaamini na mimi naamini 100% kwamba hata ndugu zetu wasiokuwa sisi na kila mwanadamu ukimuuliza kesho ataka awe sehemu gani, awe sehemu ya kheri au ya shari, awe katika pepo au katika jahannam, sote tunataka pepo, sote tunataka mazuri. Lakini ukitaka mazuri lazima pia uwe katika dini ya kisawasawa na uwe na kitabu cha kisawasawa, sio kitabu ambacho kimeandikwa na watu sampuli sampuli, maneno yanayogongana yayo kwa yayo, kisha ukadai ama ukafikiri kwamba utafika uzima milele. Ni vigumu sana ndugu mtazamaji. Kufikia uzima wa milele, kufikia paradiso, lazima tuwe tumehakikisha kwamba kile tunachokisoma, kile tunachokiamini ni cha kisawasawa. Lakini ikiwa kuna matatizo kama haya, kisha wewe ukaamini, kisha wengine husema sisi hatukuandika, tulikuta namna hiyo, wale walioandika ndio wenye makosa, sisi tunaosoma hatuna makosa. Si kweli. Wewe unayesoma jambo lenye makosa na ukaamini kwamba ni la kisawasawa bila kuhoji, japo Mwenyezi Mungu amekupatia akili na ufahamu wa kuchanganua, basi you are as guilty as the one who wrote the book. Wewe utakuwa wewe uko kwenye kosa sawasawa na yule alioandika kitabu. Kwa nini? Kaandika maneno yasiyokuwa na wewe umeyashika na kufuata bila kuangalia. Bwana Yesu akasema katika sehemu nyingine, watu wangu wanapotea kwa kutoyajua maandiko au kutojua uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ujue Mwenyezi Mungu uwezo wake ni kwamba mambo ya Mwenyezi Mungu yanakuwa yamekamilika kwa njia ya kisawasawa. Unapoona maandiko, unapoona kitabu ambacho kina mashaka, si cha Mwenyezi Mungu kamwe. Tunapoingia katika sehemu nyingine, Yuda ambaye anadaiwa kumsaliti Bwana Yesu alikufa vipi? Yuda kifo chake kilikuwa cha aina gani? Haya ndiyo maneno ambayo wanatuambia waandishi. Mwandishi Mathayo katika Mathayo 27 mstari wa 3 hadi mstari wa 7, haya ndiyo maneno ambayo tunayapata. Twapata kuwa Yuda alijuta kwa kusaliti nafsi isiyokuwa na hatia. Akaenda akavirusha vipande 30 vya fedha ambavyo ndiyo thamani aliyoona kwamba maisha ya Yesu yalikuwa yanaweza kununuliwa. Akaondoka akaenda zake akajinyonga. Hivi ndiyo Mathayo inaeleza. Yuda akaondoka akaenda zake akajinyonga. Wale wazee waliorejeshiwa zile fedha wakaona hizi ni pesa za damu na hatuwezi tukazila sisi. Kwa hivyo wakanunua konde, wakanunua shamba. Shamba ambalo watakuwa wakizika watu wageni. Hilo shamba linaitwa Akeldama, shamba la damu. Kwa hivyo Yuda kwa mujibu wa Mathayo alijinyonga. Ndugu mtazamaji, hiyo ni Mathayo 27 mstari wa 3 nenda mpaka mstari wa 7. Napenda sana ndugu mtazamaji, kwa wale ambao wanatazama wanukuu maandiko haya kisha wakaangalie katika vitabu vyao. Utaona kwamba sisi hatuongeze wala hatupunguzi. Kwa nini? Kwa sababu twataka wewe unayetusikiza upate njia sahihi, upate usawa, kwa sababu ikiwa sisi tutakupoteza kwa namna yoyote, basi dhima itakuwa juu yetu, na hatutaki hilo, kwa sababu Waislamu tumechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba tutafikisha ujumbe wake kwa njia ya kisawasawa. Hatutatumia ujanja kama wale wenzetu ambao wanatumia ujanja. Mtu akawa ana majini akarushia wenzake majini kisha akasema njooni nitatoa. Ndiyo mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa leo, ndiyo mambo ambayo yanatokea katika miji yetu ya leo, kwa watu wanaoenda sehemu ya Shanzu wakawa wanazungumza mambo ambayo wao wenyewe hawajielewi. Sisi hatutumii ujanja, ni makosa kama alivyosema Paulo, na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila. Hiyo siyo kazi yetu, hiyo ni kazi ya wao ndugu zetu. Kwetu sisi ni kueleza, sema ukweli japokuwa utakuwa ni uchungu, na sisi twazungumza ukweli huo ili upate kufahamu. Yuda alijinyonga kwa mujibu wa Mathayo 27:3 hadi 7. Matendo ya Mitume 16 hadi 19, sikia anavyosema Matendo ya Mitume. Basi mtu huyo ambaye ni Yuda alinunua konde kwa ijara ya udhalimu. Kwa vile vipande 30 vya fedha, Yuda alinunua konde, alinunua shamba. Akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yakamtoka. Lile konde likaitwa Akeldama, konde la damu. Yuda alinunua konde, huku katika Mathayo wale wazee ndio walinunua konde. Huku alianguka akapasuka matumbo. Upande mwingine ni kwamba alijitia kitanzi, alijinyonga. Ukweli ni upi? Alijitia kitanzi au alijinyonga mwenyewe au alianguka akapasuka matumbo? Ukweli uko wapi ndugu mtazamaji? Kisha unataka na sisi Waislamu tuingie katika hali kama hii, mchanganyiko wa hali ya juu, mambo ambayo hayaeleweki, tutayaamini vipi na sisi? Hali tuna kitabu cha Qur'ani ambacho kimekamilika katika ukamilifu wa kisawasawa. Vipi ndugu mtazamaji, na sisi Waislamu tutashika mambo kama haya? Ikiwa hatukushika, na wewe ndugu Mkristo, vipi utaamini maandiko kama haya? Mathayo 27:3 hadi 7 na Matendo ya Mitume 1:16 hadi 19, maandiko mawili tofauti yanayoeleza mtu mmoja. Vipi utaamini haya ndugu mtazamaji? Inakuwa ni vigumu kwetu kuamini mambo kama haya. Ndiyo na sisi twasoma tukufahamishe, tukujulishe ili upate kuelewa. Je, Yuda alijinyonga au alipasuka tumbo?
Alinunua konde mwenyewe au lilinunuliwa na wale wengi wazee? Ni jambo ambalo inatakiwa utafakari, na ndiyo sababu ya mafundisho kama haya kukufahamisha ndugu mtazamaji kwamba hapa kuna makosa, na kama makosa haya yapo katika Biblia, basi jukumu lako kufanya kila bidii kuhakikisha kwamba unatoka katika njia hii na kufuata njia iliyo sahihi. Wanadai wenye kudai kwamba Bwana Yesu alipokufa msalabani alitiwa kaburini. Alipotiwa kaburini, eti kuna wanawake walioenda kaburini. Ndugu mtazamaji, tangu jadi twafahamu na twajua katika itikadi, desturi, mila za Wayahudi, wanaoenda kuzika ni wanaume. Habari hizi ziko katika kitabu cha Matendo 5:6. Kisa cha Anania na Safira mkewe, walipodanganya wakaanguka wakafa, vijana wakatoka wakamchukua wakamtia katika sanda wakaenda wakamzika. Kwa hivyo tangu jadi wanaume katika jamii ya Wayahudi ndiyo wanaoenda kuzika, wanawake hawaende makaburini. Lakini angalia andiko hili, lataka kutupa taswira ya ajabu, lataka kutupa maelezo ya ajabu, lakini utaona kwamba ndani ya maelezo hamna ukweli. Bwana Yesu anadai alipozikwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ambapo tunashaka na mayo masiku, eti wanawake walitoka ili waende wakampake mafuta. Subhanallah. Vipi maiti ambaye amekuwa kaburini siku tatu aweza kupakwa mafuta? Na maiti akiwa amekuwa kaburini siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, hali yake huwa namna gani? Je, mwanamke ambaye anaogopa kuona hata yule maiti aweza kupaka maiti mafuta? Hili ni jambo ambalo lashangaza ndugu mtazamaji, lakini ajabu kwamba haya mambo yako kwenye Biblia. Lakini hatutaingia katika sehemu hiyo. Tunaotaka kuangalia ni wanawake wangapi walioenda kaburini. Mathayo 28:1, Mathayo asema hivi: hata asubuhi, hata sabato ilipokwisha, kukipambauka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kaburini kulitazama, ama walikwenda kulitazama kaburi. Kwa mujibu wa Mathayo, wanawake waliorauka kwenda kaburini walikuwa ni wanawake wawili. Wa kwanza akiitwa Mary Magdalene, Mary aliyetoka sehemu inaitwa Magda. Kwa hivyo watu wale wanaitwa Magdalene. Mary Magdalena na Mariamu yule wa pili, wanawake wawili ndio walioenda kaburini. Marko naye anasema la, mimi sikuona wawili. Marko asemaje? Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato ili wapate kwenda kumpaka. Kwa mujibu wa Marko, walioenda kaburini ni wanawake watatu: Mariamu Magdalene, Mariamu mama yake Yakobo na Salome. Hawa walienda kaburini ili waweze kumpaka. Mathayo aliona wawili, Marko ameona watatu. Kisha ndugu zangu, mtatwambia hapa kuna ukweli? Marko anadai ni mwanafunzi wa Yesu. Mathayo vile vile anadai ni mwanafunzi wa Yesu. Kwenda kupaka maiti mafuta, hili ni jambo ambalo nalirudia ndugu mtazamaji. Hebu jaribu kukaa na kuvuta picha hii kwamba maiti yamekufa, Watu wamefanya yale ambayo wanafanya mpaka siku amezikwa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watoke watu waje kukutembelea wewe ndugu mtazamaji, wakwambie sisi tumekuja kwa sababu tulikimpenda sana huyu aliyokufa, twataka tuangalie namna ya kumpaka mafuta siku ya tatu baada ya kuzika. Ndugu mtazamaji, hili jambo laingia akilini? Wewe waeza ruhusu maiti ya ndugu yako, ya mama yako, ya baba yako, ya mwanao, ya mkeo, kwamba siku ya tatu waje watu waangalie ili wapake mafuta? Inaingia akilini? Vipi ndugu wa Kristo jambo kama hili liwe litakuwa linaingia katika akili? Vipi? Hakika ni jambo ambalo lahitaji wataalamu watueleze. Vipi jambo kama hili linakuwa la kuingia katika akili? Subhanallah. Hapa tunapata ni matatizo juu ya matatizo. Luka ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu lakini ameandika Injili. Luka asema nini katika Luka 24 mstari wa kwanza kisha mstari wa 10? Luka asema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambauka, walikwenda kaburini, nao waliokwenda kaburini ni Mariamu Magdalene, kisha Yohana, Mariamu mamaye Yakobo na wanawake wengine wengi waliokuwa pamoja naye. Kwa mujibu wa Luka, wanawake walioenda kaburini walikuwa hawana hesabu. Tafakari hayo ndugu mtazamaji. Luka asema waliokwenda hawana idadi. Mathayo asema ni wawili tu. Marko asema la, ni watatu. Manake Mathayo amemtaja Mariam Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo. Marko ametaja Mariamu mama Yakobo, Mariamu mamake Yohana, kisha ametaja Salome. Luka anasema walikuwa ni wengi, yeye kataja wanne kwa majina, watatu kwa majina, kisha na wengine wengi ambao idadi yao haijulikani. Ndugu mtazamaji, lipi la kweli hapa? Vipi tutaamini maneno kama haya? Lakini ukienda kwa Yohana 20:1 yasema nini? Yasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza, akaliona jiwe limeondolewa. Yohana, Injili kama alivyoandika Yohana, anasema yeye aliona mwanamke mmoja tu ndiye aliyeenda kaburini wakati wa alfajiri, wakati bado kuna giza giza, mwanamke yule akiitwa Mariamu Magdalena. Sasa ndugu mtazamaji, twajiuliza tena, je, ni mwanamke mmoja aliyeenda kaburini? Ni wanawake chungu nzima kwa mujibu wa Luka walienda kaburini? Ni wanawake watatu ama wawili? Haya twaweza sisi kuyakubali kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Naam, hakika ndugu mtazamaji, katika maelezo na aya ambazo tumezionyesha zabainisha aya au maandiko ambayo yanagongana yayo kwa yayo katika kitabu cha Biblia. Bado twauliza kwamba je, haya yaweza kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Haya yaweza kuwa ni maneno ya manabii? Kwa sababu tunavyojua Mungu tunayemwabudu sisi Waislamu si Mungu wa kuchanganyikiwa, sio Mungu asiyejua hesabu. Ni Mungu ambaye anamiliki kila tunachokiona anachokiona. Ni Mungu mwenye hesabu na anakamilisha kabisa kabisa. Vipi hapa tunakuwa na hesabu zisizoeleweka kisha tuamini kwamba haya ni ya Mwenyezi Mungu? Ndiyo tukasema ndugu mtazamaji kwamba maandishi haya hatuyaamini kana ni ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yana migongano mingi. Kama yana migongano na kitabu hicho kitakuwa cha Mwenyezi Mungu kweli? Kwa hivyo hili ni jukumu lako ndugu mtazamaji.
Haswa ndugu zetu ambao si katika sisi, ambao wanasoma kitabu na kukiamini. Je, haya ni ya Mungu? Sisi twaomba ukasome ukaelewe zaidi. Kisha ndugu mtazamaji, usiseme wewe ambaye si Muislamu, usiseme kwamba Waislamu hawawezi kuamini, hawawezi kuelewa kitabu hiki, hawawezi wakaeleza eti kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Hii si kweli ndugu mtazamaji. Kuna mambo ambayo lazima utumie fikra, akili ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia uweze kuchanganua kheri na shari, ujue hili la kheri ulifuate, hili la shari uliache. Katika hali hii utaweza kufaulu. Ndiyo mwisho katika kueleza Bwana Yesu akisema, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamuwezi kamwe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sote tunatarajia kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, lakini lazima tuwazidi maarifa hawa waandishi na Mafarisayo. Hawa ni watu wabaya mno, watu ambao wametunga ya kwao, wakasema ya Mungu, yale ya Mungu wakawa ni wenye kuyatupa, kisha wakataka sisi tupotee namna walivyopotea. Inshallah kufika hapo tutakuwa ni wenye kukoma. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.